Kama unamjua Reuben Kigame unainua tu mkono juu. Mnajua Reuben Kigame? Yule mwimbaji.
Yes.
Rafiki yangu amesema niwasalimie.
Amen.
Mumesalimika? Mumesalimika? Unajua nawaona hapa.
Eh.
Niko live.
Yes. Eh.
Umesalimika? Na Reuben Kigame. Unajua ameniambia pia anataka president ya Kenya.
Mm.
Hata yeye ako kwa race. Na yeye ndio mlio wa kwanza amesema wakina Mudavadi wakisema 2032 ati ndio wasimame, yeye anasimama 2027 kuokoa Kenya.
Najaribu.
Na unajua yeye ni kipofu.
Yeah.
Haoni.
Yes.
Lakini sasa swali yangu ni moja. Tumepea wale watu wanaona na macho nje. Si tumepigia wale watu wanaona na tukawapea kura. Kuna kitu wamefanya? Tutupee hii kipofu isione pesa yetu na isione mapigo zetu. Si ndio? Ama aje? Mnasema aje nyinyi? Mko sawa? So sasa akikuja kura utadecide mahali utawe. Na kura ambayo inakuja, unajua hata Ruto akisimama na kipofu, kipofu anashinda Ruto. Ground ni mbaya. So Reuben Kigame tumeongea na yeye next week, hiyo wiki inaanza anaenda UK. Na akirudi amenihakikishia atakuja hapa. Ilikuwa kuja Harambee, lakini kwa sababu ako na mkutano kule Amerika, anaenda Amerika kwanza. Lakini amenihakikishia atanituma na ripoti yake. Na nitaleta.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia amenipea sadaka. Hiyo before niongee kwa chapter nyingine nipeane sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio sadaka yako, hii ni ya pastor.
Amen.
Pastor Reuben Kigame ametuma sadaka 3,000.
Amen.
Unaona mimi niko na marafiki. Na mimi ni mwaminifu, nikitumwa naleta. Kwa sababu ameniambia tu naenda kanisa, wewe enda uwasalimie, waambie Reuben Kigame ako pamoja na nyinyi.
Amen.
Na pia hii Harambee atatusupport. Na pia waimbaji, kama unataka kutoa ngoma hapo na studio, tutakupeleka kule Eldoret uchape ngoma zako zisikize.
Yeah. Amen.
Sasa hii tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mwimbaji mmoja hapa akaniambia anataka kutoa ngoma. Alikimbia. Kulikuwa hapa na mwimbaji mmoja msichana akaniambia Okanga anataka kutoa ngoma sijui nini. Nikamwambia enda ujipange. Ni kama aliwepa kanisa kujangi. Reuben Kigame ni Mluya mwenzetu.
Yes.
Anatoka hapa Vihiga. Na huwa anachapa ngoma smart.
Sana.
Lakini ni blind, haoni. Lakini nilikaa na yeye, ile maono yenye Reuben Kigame ako nayo, sijaiona kiongozi ambaye ako na hiyo maono. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na viongozi wakubwa mimi. Mimi ni mdogo lakini nimekaa na viongozi wakubwa na bado naendelea kukaa na wao. Lakini venye Reuben Kigame alinielezea, mimi nilikubaliana na yeye kwa ile agreement nilikuwa nimeweka kwa meza.
Yes. Yes.
Alikataa 30% akakubali 70%.
Yes.
Kumaanisha agreement yangu ameichukua.
Amen.
Mtu akikataa 30% akubali 70%, sio ni mtu wa maana sana. Huyo ni sure bet, si ndio? So Reuben Kigame ameniambia niwasalimie na akanituma na sadaka, na mimi nimeleta sadaka ya next.
Mm.
Akitoka UK anakuja mpaka hapa kwa kanisa. Atakuja nyumbani, avisit nyumbani.
Piga makofi jamani.
Wanakasirika juu nimekupea 3,000. Hii hata usiweke kwa kikapu, ende kule nyama. Wewe wasikusumbue.
Kweli.
Usipopiga makofi siku nyingine hutapigiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua venye unafanya ndio utafanyiwa. Ukiwa mtu wa furaha siku nyingine pia utahamishwa mahali pia watu wakufurahia. Na kama wewe ni mtu wa kukasirika, utahamishwa mahali kwa mkutano usalimie, hakuna mtu atakujibu. Wote watanyamaza. Ujiulize, kwani watu wamenikataa? Ni ile tabia unafanyanga hapo. Kwa sababu watu wakisema piga makofi, wewe uko tu. Kwani wewe ni sanamu? Ama umekasirika? Hiyo ni sadaka. Na hiyo ukikula unaruka kichwa.
Eh.
Ndio unakufa. Bwana asifiwe. Sababu apostle ataanza kuomba Reuben Kigame, fungua Mungu Reuben Kigame aone.
Bwana asifiwe. Na hatutaki aone, nataka akuwe hivyo ndio akichukua hivi asione pesa na magari kubwa kubwa, si ndio? Sio tunaongea kwa ubaya. Yeye ni rafiki yangu.
Ulimwambia hata akiwa amekaa.
Si nilimwambia tu amekaa kubwa, uliniona kule, tulikuwa kule Vihiga, aliniita kule Vihiga kwa matanga.
Eh.
Tukaenda na watu huko Vihiga, watu wananipenda. Wale watu wa jamaa, watu wa jamaa. Vihiga,
Sana.
wamekataa ninunue huko shamba sasa.
Eh.
Wamekataa. Vihiga, simu zimejaa hivi kuja huku.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado niko nataka kuhudumia nyinyi.
Amen.
So tulikuwa huko kwa matanga, tukazika, tukaenda kwa Ruben Kigame kwa kunywa chai. So next ameniambia anakuja hapo kwa Mango, akitoka hapa atakuja on Sunday.
Yes.
Akitoka on Sunday, tukitoka hapo tutatoka huko na pastor. Hiyo siku hamtaona hapa pastor. Wewe Pastor Johnny na Reverend tutakuwa huko kwa vikao kwa meza kubwa. Tukimaliza meza.